Au kushoto na kulia kwangu ni kuna watu wazito sana Tanga, wanaitwa Link Me Project.
Project.
Yeah. Jamaa pia ambao wamesababisha mpaka leo tumeandaa Tanga Music Awards na tumetoa tuzo kama tunavyoona, si ndio bwana? Mambo vipi brother?
Fresh ndugu yangu.
Ulikuwa jaji?
Ya, nilikuwa jaji.
Mchakato ulikuwa mzito sana, umetoka naona t-shirt imeroa. Ilikuwaje nyuma ya pazia?
Ni kweli kazi ilikuwa ni kubwa kwa sababu watu wote wako na vipaji. Kwa hiyo kujaji watu ambao wote wana uwezo kama unakaribiana ni shughuli kubwa sana. Lakini tunashukuru Mungu tumefanya, tumefanikiwa kwa hilo.
Nini ambacho kilikuwa kinasababisha mpaka mtu anashinda? Vigezo?
Tulikuwa tunaangalia mtu anavyojiamini na hisia kwa anachokifanya. Kitu kingine ni appearance yake, muonekano wake. Kitu kingine ni arts kwa ujumla. Tunaangalia arts kwa ujumla, mtu anapendeza vipi kwenye arts yake anayoifanya yani, umeshanielewa nadhani.
Asante. Mwanangu alikuwa yupo kama yupo, lakini mwisho wa siku tulimuona mezani kwenye meza ya majaji. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Mzima?
Mzima.
Umependeza sana.
Nashukuru, asante.
Jobson alikuwa ni mmoja kati ya waandaaji wa Tanga Music Flavor Awards. Idea, wazo lilitoka wapi?
Wazo lilikuja muda tangia mwezi wa 7 mwaka jana, na tulikuwa wote na tulikuwa tunasema lazima tufanye kitu kwa sababu ya wasanii wetu wa Tanga. Tukaanza kuchukua mchakato mpaka hivi leo tunamshukuru Mungu kutufikisha.
Baada ya kufanya hili, tutegemee nini kutoka kwa Link Me?
Sisi tukisema jambo kunafuata. Kwanza tunachotegemea ni kwamba tumepata ofa ya kufanya issue pale Dreamers ambao ni after party. Kwa hiyo hicho ndio kitu.
Na posho zitakuwepo.
Posho zitakuwepo nyingi. Nia ni kujenga Tanga, kujenga wasanii, na kupitia platform hiyo tunamshukuru sana The Dreamers, Dions pamoja na Tanga City pamoja na TKFM Radio pamoja na TK Records na Link Me. Kama unavyotuona sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba wasanii wanapata ile thamani ambayo kwa muda mrefu ilikuwa kidogo inasumbua kutokana na kwamba wasanii wenyewe walikuwa hawajaweza kujiandaa. Sasa hivi tunataka kuwaandaa wasanii waweze kujua kabisa kama tunavyoona kauli mbiu yetu kwamba muziki ni ajira na muziki ni fursa.
Bwana, mziki ni ajira, mziki ni fursa. Licha ya kwamba ni jaji, ni kiongozi wa Link Me, Jobson ni producer. Nini unawaahidi wasanii ambao walikuwa wanafanya mambo haya wapo ndani? Kule jikoni utapata fursa?
Fursa ipo kubwa kwa kupitia kiongozi hapa na mimi na bro Fresh TK Record iko tayari.
Asante sana. Mmoja pia ya jamaa ambaye ana wazifa kidogo, kiatu fulani kitenge kimekaa mahali pake. Mambo vipi?
Bana, mambo ni poa.
Mzee, una vyeo vyako viwili sana, si ndio? Una cheo cha manager marketing wa Dreamers, lakini pia ni kiongozi wa Link Me.
Yes.
Kwenu mchakato huu wa tunzo ulikuwaje?
Mchakato wa tuzo mimi naona uko poa, ila zaidi zaidi tu ni changamoto za hapa na pale. Nadhani ni maboresho.
Maboresho.
Yes.
Baada ya hili tutegemee kutoka kwa The Dreamers?
Jambo la kwanza, Dreamers imeofa after party. Sawa? Lakini kwa Tanga tunataka tufanye kitu ambacho hakijawahi kutokea. Tutafanya after party tatu. Tutafanya after party ya The Dreamers, tutafanya after party Dions, tutafanya after party Club Tanga City.
Bwana, hiyo imejiongeza, si ndio?
Tutatoa ratiba. Yes.
Lakini pia ukiachilia mbali hilo, kuna issue ya after party ambayo umesema. Baada ya hapa wasanii wanaenda kufanya nini kitu kingine?
Tanga Music Flavor Awards ni project cha kwanza. Kwa hiyo tumeipa miezi 6, kwa tunaandaa kwa mwaka, ina maana ni mara mbili kwa mwaka. Kwa maana kama tunaandaa mara mbili kwa mwaka, kwa ina maana kuanzia leo hii wamechukua tuzo, wasanii tutaenda nao na project mpaka inavyofikia kipindi cha miezi 6 tunavyoenda kuhitimisha sasa kuandaa mchakato wa tuzo nyingine.
Thank you.
Thank you, thank you.
Asante sana wazee. Anaitwa Dimas Chambu, alikuwa ni chief judge katika Tanga Music Flavor Awards. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Pole sana mchakato.
Asante, nashukuru sana.
La kwanza kabisa la kukuuliza ni kwamba mchakato kule wa kuangalia nani ni nani ulikuwaje?
Of course mchakato ulikuwa mgumu kidogo kwa sababu wasanii almost walikuwa na nguvu sawa. Kwa hiyo kila tukipiga mahesabu tunakuta zinagongana, inakwenda inakataa, inakuja inakataa. Kwa hiyo ila kwa sababu mimi nina experience kubwa kwenye muziki, I've been a dancer for almost 15 years, toka niko mdogo nimekuwa dancer, nime manage wasanii, kwa na experience kubwa sana. Nimefanya kwenye fashion. Kwa hiyo mimi wasanii ndio watu wangu ambao naishi nao. Nimemanage ma producers, kwa na experience kubwa tofauti na mtu ambaye anaweza akaniona tu hivi juu juu.
Ukiambiwa utoe uwezo wa msanii mmoja mmoja, nitajie wasanii watano ambao unahisi walifanya vizuri.
Of course kwa mimi msanii wa kwanza ambao mimi alinifurahisha kusema kweli ni Starzil.
Sazila alikuja na kitu kizuri sana raundi ya pili, lakini kilichomwangusha ilikuwa ni ile raundi ya kwanza. Nilikuwa nategemea katika hizi tuzo zilizotoka naye atakuwepo, lakini ile raundi ya kwanza tu ndo ilimwangusha. Alikuwa na uoga sijui na kutojiamini, ndo kitu ambacho kilimwangusha. Huyo wa kwanza. Wa pili Dula. Of course Dula always he the best. Akipewa nafasi anaifanya kweli, anajiandaa vizuri, anakuja anaonyesha kweli heshima ile ambayo umempa anairudisha kwa watu, hadharau. Yeah. Watatu Sebweche. Sebweche the best performer babu. Thank you. Yule jamaa alikuwa ni mbaya. Yaani unajua alipoanza kuimba tu mimi nikaacha kujaji. Yaani hata simwangalii. Yaani na feel, nasikiliza tu, nishatoa max tayari yani kabla sijaandika chochote.
Wanne,
Wanne ni dada yetu Akani. Of course Akani ni mzuri, napenda appearance yake anavyoonekana, ana utofauti na wadada wengine, kwa hiyo sanaa inamfiti sana.
Tumalizie watano.
Watano naweza nikampa Meko 16. The best. Kuna vitu vidogo tu Meko vya kuongeza. Ana wasiwasi na sanaa yake, unaona eh? Sijajua kwa sababu labda ameweka target alafu imefika muda kwamba yale yanayotarajia hayaji kwa uharaka, kwa hiyo amekuwa kama ana wasiwasi, lakini Meko akipata watu wazuri nyuma wa kumsimamia anaweza akaperform na Tanzania itamjua vizuri.
La mwisho la kuambia watu ambao wanakaa nyumbani na waamini kwenye vipaji, na ukiwa kama leo ulikuwa ni chief judge.
Sasa unajua dunia sasa hivi imebadilika. Kipindi cha kati tulikuwa tunaamini sana kwenye elimu kwamba watoto wetu wasome, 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 no, lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Dunia imekuwa ni kitu kimoja, dunia imekuwa ni entertainment. Tunaona hata wenzetu nchi ambazo zimeendelea kama Marekani, Uingereza, watu ambao kule wana priority kubwa, watu ambao kule wanaongoza kwa pesa, kwa influence, ni watu ambao wanafanya sports na entertainment. Kwa hiyo hata kwa wenzetu kule ukiwa na hivyo vitu unaheshimika kushinda hata mtu ambaye labda ana mavyeti na mamasters, kwa sababu unakuwa na uwezo wa kuwa na influence kubwa kushinda mtu ambaye yuko kwenye field yoyote. Na mimi ni kitu ambacho nakiamini sana kwenye maisha yangu, kwa sababu mimi nimeishi kwenye sanaa, najua utamu wa sanaa.
Asante sana kwa time yako.
Nashukuru sana.
Alikuwa ni chief judge, amemaliza hivyo. Hii ni Benzi TV, mimi naitwa Albaisa Baisa Mundende.